Kikubwa kimetuleta hapa ni program ya vijana wetu ambao wamechaguliwa kwa mnasaba ya kujenga timu ya taifa ijayo. Kwa maana tuko na vijana hapa wa miaka 13, 14, kuna mpaka 15. Hawa ni mpango kazi wa shirikisho letu la mpira kwa vijana ambao wamekuja kuchaguliwa kwenye kliniki ambayo ilifanyika wiki mbili pale kwenye uwanja wa Amani. Tulipata vijana 49, lakini vijana hawa ndio tuko kwenye mpango wa kuhakikisha kwamba wanapata mazoezi kama vile ambavyo wale ambao wamekuja kuichagua hii timu walitushauri na walitaka tufanye hivyo, kwa maana kuna program maalum ambayo ipo kwa ajili ya hawa vijana. Lakini kikubwa ni kwamba hawa vijana wanatakiwa kusafiri kwenda Tanga kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano mafupi ambayo yameandaliwa na shirikisho la mpira kwetu sisi hapo, kwa maana na ZFF pamoja na wale ambao wamekuja kuwachagua kwa maana akina Mr. Edi. Kuna kituo kikubwa pale Tanga ambacho kina vijana wengi hasa kwa wenzetu kule bara, lakini hawa ambao wamechaguliwa hapa kwetu sisi watapata nafasi ya kwenda kule. Lakini pia kuna scout ambayo imefanyika kule Pemba, na kuna vijana kule Pemba nao wataondoka moja kwa moja watakwenda zao kule Tanga. Kwa hiyo timu zetu za Zanzibar hizi mbili, kwa maana Unguja na Pemba, kuna vijana wa Pemba kule wataondoka kwenda bara, lakini kuna vijana hapa Unguja watakwenda zao kule tunasema Tanga. Wote tumepata hiyo nafasi, nadhani ni kitu cha kujivunia sana, kwa maana vijana wetu sasa watakuwa na program maalum kwenye kuhakikisha kwamba wanakuwa na kuweza kulipambania taifa lao. Kwa hiyo tunaanza kwenye programu hizi kama nchi zote au football ambavyo inakuwa inataka. Kwa hiyo so is time kwa vijana kuhakikisha kwamba wanajenga kesho bora kwa ajili ya maisha yao, lakini pia wanajenga kesho bora kwa ajili ya taifa letu na wale ambao wameamini kuwachagua. Zanzibar kuna vipaji vingi sana, lakini nadhani hawa waliopata nafasi ni muda wao kujivunia, lakini pia tunaomba support kubwa kutoka kwa serikali, kwa shirikisho la mpira, lakini wadau wote wa michezo, ili vijana hawa waweze kukua wakiwa ni taifa bora la vijana ambao watakuja kutuwakilisha kwa siku za usoni. Kama unavyojua kina Faisal Salum, kina Ibrahim Bacca, wao sasa hivi wanakuwa wako katika peak, lakini sasa ni kwamba wanaendea mwishoni, kwa sababu ukiwa unavuma sana maana yake ni kwamba kuna muda unatakiwa lazima upumzike. Wao na miaka pengine 5, 6 kina Faisal ya kucheza, lakini hawa vijana wanajaribu sasa kuitafuta kesho yao, na wao tunataka tuzalishe Faisal wengi, Ibrahim Bacca wengi na wengineo katika hii programu ambayo imeandaliwa na shirikisho la mpira kwa maana ya ZFF pamoja na Mr. Eddie ambaye yuko kwenye hizi program ambazo tumekuja kuzifanya. So far tumeanza mazoezi hapo kwenye uwanja wa Miembeni, Mnazi Mmoja, kwa ajili ya kuona kwamba hawa vijana tutapata muda mwingi mwingi wa kuwa nao na kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri leo na kesho na kesho kutwa. Lakini kocha Saleh ambaye ndio kocha mkuu pamoja na wasaidizi wake, nadhani leo wamekuwa na session nzuri ya vijana na tunaamini kesho tutaendelea, lakini pia tutasikia shirikisho kuweza kutupatia uwanja mwingine bora zaidi kwa ajili ya vijana, kwa sababu hata wale ambao walituchagua kwa maana Mr. Eddie kutoka kule Arsenal the Gunners ambaye ni mtendaji mkuu alikuwa kwa kipindi kile wa Arsenal Wenger ambaye anafanya hii program, alitusisitiza sana kwamba vijana wetu lazima tuwape facility, kwa maana kupata sehemu nzuri ya kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kuona uzuri wa vipaji vyao na kuhakikisha kwamba wanakuwa bora. So far kwangu mimi nasema ni mpango mzuri kwa taifa letu, ni mpango bora kwa vijana wetu, lakini mpango bora kwa vijana kwa siku za usoni. So far kwangu mimi nadhani kwa support, tuunge mkono ili kusudi tuwe na vijana wengi ambao watakuwa na ubora na kuweza kujenga Tanzania bora kwenye upande wa football, na naamini kwa huu mpango ambao upo tutafika mbali sana na vijana hawa watatuhakikishia kwenda mbali zaidi. Mimi naamini kwa vijana hawa kama jinsi walivyokuwa na vipaji, tunaamini tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi kwenye AFCON, lakini pia kidunia wanaweza kuuzwa nchi mbalimbali. Hawa vijana wana vipaji vya hali ya juu kwa kweli. Kwa hiyo tunasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mazoezi kwa leo. Kesho tunategemea tutaendelea hapa hapa Mnazi Mmoja. Tunawakaribisha Wazanzibari wote, Watanzania wote waje waone vipaji, waje waone watoto wao ubora waliokuwa nao.